Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Na hii leo basi fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 41, Genesis chapter 41, mstari wake tusome mstari wa 13 na 14. Mwanzo 41 mstari wake wa 13 na 14. Biblia yangu inasema vipi? Genesis chapter 41 verse 13 and verse 14. Katika lugha ya Kiswahili maandiko yanasema hivi: alivyotafsiri ndivyo ilivyotokea. Mimi nikarudishwa kazini kwangu, na yule mwoka mikate mkuu akatundikwa mtini. Naam, hapo ni habari kuhusiana na Yusufu, ambapo basi yule ambaye Yusufu alimtafsiria ndoto na akamwambia itatokea hivi na vile. Kwa hivyo akawa anaelezea kwamba ilitokea vile ambavyo alitabiri, vile ambavyo alisema itatokea, vivyo hivyo ndivyo ilitokea. Kwa hivyo akawa anaelezea. Mstari wa 14, sikiza kwa makini. Basi Farao, na ni wakati ambapo Yusufu alikuwa amewekwa jela, nakupa angalau upate kuelewa pahala ambapo tupo, sitaki kurudi nyuma zaidi. Ni wakati ambapo Yusufu alikuwa jela, amepelekwa pale kwa sababu ambazo pia ni za uongo tu kwamba alitaka kumnajisi mke wa Farao na kadhalika. Kwa hiyo basi mambo mengi tu ambayo alikuwa amewekelewa wakati alitoroka na akawekelewa, akawekwa ndani. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo amekaa kule ndani, hana mtu wa kumtetea, ako katika nchi ambayo si yake, yeye ni mtumwa kule. Kwa hivyo wakawa wamefika mahali kimeumana, na baada ya kuumana hivyo basi ikafika wakati akatafsiria watu fulani wawili ndoto na ikafanyika hivyo. Kwa hivyo mmoja ambaye alishuhudia hayo akafanya vipi? Akawa ameenda kuelezea. Naam. Akawa ameenda kuelezea, je, ilitokea vipi? Unajua wakati mwingi ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie kwamba kila ambacho amekiweka ndani mwetu signs zenyewe zikutetee. Wakati mwingine wakati unakosa maneno ya kujitetea, Mungu alete ishara ambazo zitakutetea tu. Kuna wakati wenye twafika mahali ambapo huwezi jitetea mwenyewe, pahala ambapo labda umeonewa, kuna maneno yamesemwa kinyume nawe na unashindwa, je, hapa nitajiondoa vipi? Lakini kuna wakati kama huu ambapo tunahitaji Mungu tu akapate kutetea kwa njia zake, kwa ishara na kadhalika. Naam, ngoja tusiende kule, ni wazo la siku nyingine tutaweza kuangazia. Unajua, nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja alienda kwenye mkutano mahali nikawa watu hawako. Naongea kuhusu bishop mmoja hapa nchini, anaitwa Bishop Harrison Ng'ang'a, alishuhudia tu, kwa hivyo ni jambo ambalo liko kwa public domain. Akasema alienda pale mkutano, watu hawajakuja, akashindwa iko nini, wamepiga debe, hakuna watu. Lakini basi alipoenda pale, si hapa, ni nje ya Nairobi alipotoka. Na wakati mmoja akaambia Mungu, Mungu, naomba mwenyewe ujitetee, nataka watu waje wapate neno na kadhalika. Kuna mtu alikuja pale akiwa mgonjwa, kwanza alikuwa amekufa, amepata ajali, amekufa pale, polisi wamemwambia mwenyewe amekufa, na wenyewe akasema pale tupelekee yule pastor. Jioni moja tu baada ya mkutano ameketi pale, na baada ya kumpelekea akamwombea. To cut the long story short ni kwamba akapona. Alipopona watu wakashtuka, wenyewe ndio walienda kutangaza village, amemwombea mgonjwa, mtu amekufa, amefufuka. Walipotangaza hivyo, kesho yake anasema hiyo church ni kubwa, watu walikuwa wamefurika mpaka kwenye madirisha na wengi waliokoka. Naam, hapo huwezi sema ni kwake, kwa nguvu zake mwenyewe, ni Mungu mwenyewe aliingilia kati. Kwa hivyo katika masuala mengine tunahitaji tu Mungu aingilie kati. Naam, sikupanga kusema haya, lakini nahisi tu kujuza asubuhi ya leo katika masuala mengine ambayo tunakumbana nayo, hali zingine ambazo tunakumbana nazo, naomba tu Mungu mwenyewe aingilie kati. Napomwangalia Yusufu, ambapo basi yasemekana kwamba Yusufu alifika mahali hakuwa na mtu wa kumtetea, ako katika nchi ya utumwa, lakini akafika tu mahali kuna kitu ikatokea, jamaa wako worried na nini, akauliza nini, wakamwambia tumeota hivi na vile, na Yusufu akamwambia no, kwa sababu ya hiyo hii ndoto yake inamaanisha hivi na wewe hii ndoto yake inamaanisha hivi, na ikakuja kutokea kwa ukweli. Na baada ya kutokea kwa ukweli, hiyo hiyo kutafsiri ndoto hiyo ndiyo ilienda ikamtetea, maana hakuwa na mtetezi. Ushaisikia ukienda kotini anasema kama una mashahidi unaweza ukawaleta, na la sivyo unaweza ungoje ukae kimya, ungojee uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye alikuwa ameenda pale, hana mashahidi, hana mtu anayemjua, kwa hivyo anangojea uamuzi wa mahakama. Kama kuna shahidi yoyote ni against yeye. Anyway, kwa hivyo katika yote Sijui nazungumza nani, sikuwa nimepanga kuguzia hili, lakini basi wacha nitakuwa napata kuendeleza kesho, hamna haraka ya kutaka kumalizia. Lakini issue ni kwamba sijui naongea na nani. Mtu ambaye unafika mahali unasema, Victor, mimi sina mtu wa kunitetea. Wazazi wangu waliaga dunia, mimi nimeonewa, kazini sina godfather, nashindwa nitafanyaje. Wacha Mungu mwenyewe aingilie kati ya kutetee. Na hisi tu asubuhi ya leo kuna mtu ambaye unahitaji Mungu akutetee. Sijui ni nani nazungumzia, labda kwa ndoa yako, mume wako ambaye alikuwa ndio sole breadwinner aliaga dunia, lakini nahisi tu kuambia kwamba wacha Mungu aingilie kati. Mungu mwenyewe akapate kutetea tu. Sijui ni kwa jambo lipi, labda ni pahali ambapo umepewa kesi kotini, kitu ambacho uelewi, umewekelewa tu, ni uko at the brink of kupoteza kazi yako. Kuna watu wamekusema karibu poteze kazi yako, maneno ambayo mwenyewe unajua si ya kweli, ni ya uongo. Naomba kwamba Mungu mwenyewe aingilie kati asubuhi ya leo. Wacha kukawe na ushuhuda siku ya leo kwamba Mungu amekutetea, Mungu mwenyewe ameingilia kati, maana ni Mungu mwaminifu. Nakumbuka wakati mmoja kuna mtu mmoja ambaye pale nilipokuwa nafanya kazi alifika mahali akaenda kunishtaki kwa mkutano pale ambapo viongozi wote walikuwepo, na akaenda kunishtaki, na nia yake nafikiri labda alitaka nifutwe kazi. Na kweli maneno aliyonishtaki, unajua mtu akikushtaki kwa wakubwa wako, all the bosses were there, kwa wakubwa wako, alafu anakushtaki mbele yao, kumaanisha kwamba anasema ukweli, wakamwamini. Na saa hizo mimi ningesemaje? Sina kitu cha kujitetea kuonyesha kwamba whatever he's saying is wrong, ni uongo. Sikuwa nacho. Niliangalia chini, nikasomewa properly, nikanyamaza, kwa sababu nashindwa nitasema, na kabisa najua ni uongo, lakini nitasema, nitajitetea aje? Nilinyamaza. Mungu mwenyewe tu aliingilia baada ya kusomewa na nikanyamaza. Na huyu ndugu nikaachana, hata sikumfuata after, kwa sababu nitamwambia mwenyewe anajua ni uongo amesema. 2 or 3 days after, that brother was suspended, and later ndilikuwa mwisho wake kwa hiyo kampuni kufanya kazi. Mungu si kwamba nafurahia kazi iliisha, lakini kile ambacho nasema ni kwamba Mungu alinitetea. Na mimi naomba asubuhi ya leo kwamba Mungu mwenyewe akutetee. Kwenye mikutano wanapokaa na wewe hauko pale, hauna uwezo wa kukaa pale, kwamba wanafika mahali wanapanga njama kinyume nawe, haitafaulu. Mungu mwenyewe akutetee. A device to a way. God has so many ways ya kututetea. Kwa hivyo apate tu way ya kuweza kutetea, mpendwa msikilizaji. Sijui ni lipi ambalo kumbana nalo, lakini ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu aliyenitetea, Mungu aliyemtetea Yusufu akutetee, atumie mbinu yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee. Hautaaibika, hata ruhusu aibike, maana yu pamoja nawe. Greater is he that is in us. Hata acha tuaibike, bali atatutetea. Mtetezi wetu Yesu yu hai. Wacha kutetee kwa jina la Yesu Kristo. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema mtetezi akapata kutetea kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Victor Mandala hapa. Shalom and God bless you. Tuendeleze ujumbe hapo kesho pana majaliwa. Sikuwa nimekusudia hilo, lakini nahisi kuna mtu anazungumzia asubuhi ya leo. Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. Naam, Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nashukuru na hakika tunahitaji tu Mungu akaweze kututetea. Popote pale ulipo, Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na chini ya video hii kuna neno subscribe. Make sure ume subscribe. Click tu kwa hiyo neno subscribe na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe. Kisha click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell hapa juu, alafu weka comment yako pale. Kwa hivyo narudia tena, iwapo basi uko kwa mara ya kwanza huja subscribe kwa channel hii, make sure. Na kama labda ndio unasikiza tu pahali ambapo uko shughuli zako, ukienda kwa YouTube channel, kwa YouTube tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata kuna himizo kadha wa kadha pale, na Mungu akutende wema upate kujitia moyo. Kwa hivyo make sure ume subscribe, click notification bell, click of course thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. Kama niwe nazungumzia sema amen, na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote tuzidi kuwasiliana, nipate pia kwenye Facebook MC Victor Mandala, na vile vile kama una swali na jambo lote unaweza nitumia pale message pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. God bless you katika hali zote na katika yote Mungu akapate kutetea. Amen. Bye bye.